Humble Beginnings, my story, my testimony.
My wonderful viewer, najua unajisikilia mwenyewe kazi ya kutafuta kazi. Hey, Lucy Wanjiku Ndung'u, Mama Sharon, hebu tuambie
Yes, yes. Yes, my bishop.
hii kazi ya kutafuta kazi ni kazi aina gani?
Ni kazi ngumu sana.
Eh.
Lakini alikuwa anajitia moyo na ananitia moyo.
Yeah.
Ananiambia once I'm out of this house, ninaenda na favor ya Mungu and I will come back with something.
Beautiful.
And I used to pray for him because me, I believe in God and I know all things they work together.
That's true.
So nimekuwa nimemshikilia kwa maombi. Even at that time anaenda hiyo kazi ya kutafuta kazi, nilikuwa na back tu na maombi. After one year nikafikiria, why don't I join him in this kazi ya kutafuta kazi, because it is not all the time hii kazi ya kutafuta kazi haiko mzuri. Kuna wakati inakuwa mzuri. That is when nilimwambia hata mimi nataka kuanza hii Akaniambia hii kazi hauwezani nayo.
Yeah.
Nikamwambia me, I trust in myself and I know with God all things are possible. One morning nikaamka, nikamwambia hata mimi nimetoka hivyo, sijui mnaendanga wapi, but I want to know how does it go about. Nikatoka hivyo, nikajitayarisha, na yeye akaniambia all the best. Sasa ndio na mimi nikatoka. Kutoka nilienda Karen. The first site was in Karen. Nikashuka bus stop. I didn't know where to go or where to start off. But I trusted God and I knew once you are with God, God is going to make a way. The first site I entered, nilienda nikakuwa so blind. But nikijiintroduce, nilikuwa nawaambia, let me call my driver aniambie hapa tutafikisha na pesa ngapi.
Hey.
It was so funny.
Yeah.
That is how I started.
Hey.
Nikapigia driver wangu. My driver was my husband.
Hey. Your husband. He's unique.
Yes.
Yeah.
I used to call him.
Yeah.
Namuuliza, kuna mawe inatakikana. Hii mawe tutafikisha place fulani na pesa ngapi? And my husband used to tell me, give them this price and this price is going to be favorable. So nikiulizwa mchanga, nikasema let me still call my driver. I didn't have a list ya prices. Sikuwa na idea, sikujua nitaanzia wapi, lakini nilikuwa nategemea bwana yangu.
Wow. Hey.
So nikampigia simu akaniambia, akanipatia prices. So from there nilienda kwa site ingi. In the first place, the jamaa who took me to the site, to the new site, alikuwa Ken from Luhya land.
Yeah.
Akaniambia, I want you to have the prices in mind so that when we go, when we enter a site, you won't be stammering, you know. You just have the correct prices.
Yeah.
The second site tulienda na yeye. Sasa akaniintroduce kwa the boss.
Yeah.
Na yeye the boss akaniambia, you are very much welcomed. Hii kazi hatujaona wamama wengi wakifanya, utatoboa.
Yeah.
Nika get confidence.
Good. Alikutia moyo.
Akanitia moyo.
Eh.
So nikaenda site moja, nikakuta wakitengeneza gate nje. Nikawauliza, habari zenyu, mi naitwa Lucy, I'm a supplier of building materials. Nina supply materials. Wakaniuliza, can you get us red soil? Nikawaambia yes. Yeah, it was a very big yes. And I didn't know where to get red soil.
Yeah. Yeah.
So from then, even they have been calling me Lucy wa red soil.
Hey.
In Karen, that is how, even today, yes, they call me Lucy wa red soil.
Even today, you still supply to them. Wow.
Nikaambiwa, can you provide us with 4 trucks of red soil? I said yes. Give us your price. I was guided by another Jamaa who was working as a worker there. So I gave them the price and they told me it is okay, just bring for us. I called my driver.
This unique driver.
Yes.
Like this.
That was a nice one.
Yeah.
Akaniambia, "Yes, I'm going to organize it for you." He called whoever he called and he told me, "Wait for the trucks. I have sent four trucks for you."
Wow.
Right away. I waited. Within an hour or so, the trucks were here.
Wow.
Nikaingiza trucks.
Ah, I'm looking at that picture. Beautiful one.
I didn't know kunaandikangwa delivery. Madriver wakaniambia tunaandikaga delivery. Nikawambia, "Then you write." Tukaandika delivery, nika supply. And for the first time nikaenda nyumbani na pesa zenye zilini motivate. And nilikuwa nimeambia Mungu, "If you bless me, na mimi nitakukumbuka. I will go bless you too." Nikatoa fungu la kumi.
Beautiful. Thank you for that.
That the very first time nilienda nyumbani na 12,000 because I supplied four trucks and each truck ilikuwa inanibakishia.
Wow. Yeah.
Ilikuwa inanibakishia 3000.
Yeah.
So it was 12,000. Nikasikia kweli Mungu, he is making a way for me.
Yeah.
Nikaendelea hivyo. So unajua changamoto za kukaa nyumbani ama kukosa kazi ni kukosa pesa.
Ni kweli. Ni kweli.
But siku ile nilirudi nyumbani na pesa, nikaona niko na kashopping yangu, ilinitia moyo.
Ikakutia nguvu za kusonga mbele.
Hey. Yes. So kufika nyumbani, I was so excited. Naambia mzee, hii kazi ya kutafuta kazi
Ina mazao.
ina mazao, eh?
Kazi ya kutafuta kazi.
Na imenijenga, imeniunda.
Hey.
So from there, that is what we have been doing na mzee wangu.
Hey.
Lakini maisha haijakuwa smooth sana. In business, maisha haikuangi soft. Inatakanga mtu hard. So that is how it has been. And so far so good. Yes.
Beautiful. Wow.
Yes.
Hey, I thank God. Sasa from there, ulipotoka Karen, kuna kwingine ulisupply ama ulikomea pale ama uliendelea na kutafuta na kusupply?
To be honest, nilisikia Mungu amenituma Karen. Na haikuwa easy, Bishop. Kwa sababu kutafuta kazi na hamna gari haikuwa easy. But I want to thank God. After a year or two, tulikuwa tunatembea mguu. Unaenda a very long distance. Na saa zingine unaenda site, soja anakataa kufungua. Unaenda kwingine anakuambilia, from here there is another site I know, iko kama 2 kilometers or 3 kilometers.
Wow.
Na hatukukufa moyo. Sometimes nilikuwa naambia mzee niko mahali fulani na yeye ako kona fulani, tuna meet, tunaenda sasa nyumbani.
Wow. Nyumbani.
Kama tumepata tulikuwa tunashukuru, tukikosa tulikuwa tunashukuru.
Wow.
But tumeendelea hivyo, nikaanza kujulikana. So nikikufanyia kazi unanirefer to another friend. That is how we have been doing, or how that is how we have been in business, in this business. Haikuwa rahisi. Tulikuwa tunatembea, nikanunua kikofia kingine ndio niache kuchomeka hapa.
Wakati unaenda kutafuta kazi.
Ukienda kutafuta kazi, jua ndio hiyo imewaka.
Eh. Wow.
Lakini tukaendelea vizuri na Mungu ametusaidia. Mahali tumefika, tumetoka chini sana. Unajua tumetoka chini sana.
Nilikuwa nauliza bwana yako, haukuwa unaogopa kuingia kwa hizi masite na kwa Kwale?
In the first place, I was believing in myself. And I was believing in myself because I believe in God. Nilijua ya kwamba Mungu akikushika, akikupea favor na akikuelekeza, hakuna kitu itakuzuia.
Mm. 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 Mm.
Imekuwa kazi ngumu juu nilikuwa napanda kirori, naenda nashuka, mi ndio makanga wa hiyo kirori,
Mm. Mm. Hey. Hey. Hey.
nawaonyesha mahali mtamwaga.
Hey, yeah.
Ukipata site inakuanga kama ni yako.
Eh, ni yako. Wow.
Ndio msiharibu kazi.
Mm.
Unawaonyesha mahali mta deliver na mnamalizia hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kware nimeenda. There is a time nimeenda Ngong,
Mm. Mm.
a very long distance.
Mm.
Nikaenda na hakukuwa na pikipiki at that time.
Mm. Mm.
So nilienda nikaomba lift kwa kirori ingine, ikanipeleka hapo mbele.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda mpaka kwa Kware, kuna mawe ya red.
Mm. Eh.
Ilikuwa customer na specifically you bring that one.
Mm.
Na ilikuwa mbali.
Mm.
Nikaambia mzee, sasa mimi ukisikia network imeisha, niko mahali hakuna network.
Mm. Eh. Nakula mwisho kabisa.
Nikaenda mbali na huko hizo Kware ni Ngong.
Mm.
Mbali sana.
Mm.
Gataka huko chini.
Mm. Yeah.
So nikaenda nikaletea client ile mawe.
Mm. Mm.
Client alinipatia kazi ya hiyo nyumba yote.
Wow.
Tukasupply mchanga, tukasupply ballast, tukasupply hii red soil.
Mm. Mm. Mm.
Sana sana because red soil ndio inakuanga finishing.
Mm.
Akatuambia hiyo kazi ni sisi tutafanya.
Mm. Wow.
Kumekuwa na challenge kwa sababu unajua ku deal na wanaume.
Mm.
You have to be a strong woman.
Mm. Actually, nilikuwa nakuuliza how you deal with them. Well, they are more lover than
Unajua sasa wakiniletea kichwa nawaambianga wacha nipigie mtu ambaye mtajua hata yeye ameni back, amenishikilia.
mm. Eh, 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 mm,
So wakiongea na mzee wanasikia aya, huyu sio kidogo.
eh,
Na mzee naye amewaonyesha hii ni kazi, hakuna kazi na kazi.
mm, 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 mm.
Hii ni kazi kama ingine. And that is how it has been. Tumekuwa kwa hii field.
Wow. Mm,
Although tumekuwa na tumashida kidogo because we don't have our own trucks.
mm, mm,
But the trucks we are tunafanya nazo kazi, the owners, they trust us.
mm, mm, mm,
They believe in us. Wanasema kama ni Mr. Nicholas, sina shida na yeye.
mm, mm, mm,
Kwa sababu kwa hii kazi kuna watu ambao sio faithful na huwezi ukawa trust.
mm, mm,
But wanasemanga kama ni Nicholas na bibi yake, we are certain.
mm, mm, mm. Kwa hivyo sasa wakati tuna supply, na supply nini na nini na nini?
Tuna supply mchanga, river sand, na kuna ingine ya Mai Mahiu.
Mm, mm,
Tuna machine cut kutoka Thika.
mm, mm,
Tuna foundation stones from Kataka.
mm,
Hizo ndio sana sana tuna deal nazo. Na sasa red soil.
mm, mm, mm.
Red soil ni tumebarikiwa kwa red soil.
Yaani mpaka umejua hizo mawe za na nasikia
9 by 9, 6 by 6.
yeah.
Bishop.
Eh. Ah, you are blessed. I don't know how many ladies will know. Hii ni ya 9 9, hii ni ya 6, ni ya 4. Ah.
Inatakanga kujiamini.
Mm, beautiful.
Yes.
Kwa hivyo sasa wewe ukipewa nyumba usupply material. You know what is required, you can supply mpaka ishe.
Yes.
Mm.
From the ground.
Mm.
Because we do also excavate.
Eh.
Saa zingine tunapewa site, tuna excavate, tunamwaga sasa foundation stones, tunakuja hivyo kwa mchanga, tunamalizia na red soil.
Mm. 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 Mm.
Red soil ndio sana sana imetu bring up.
Mm. Mm.
Yes.
Wow.
Na saa zingine tunaiendea mbali.
Mm.
Unaambiwa Sigona ndio wanachimba.
Mm.
Ndio huyo mpaka Sigona.
Mm.
Unaenda kunegotiate.
Mm.
Saa zingine unakuta bei imekataa.
Eh, eh.
Na umeenda all the way.
Umeenda all the way.
Those are the challenges.
Mm. I'm happy kwa sababu wewe na bwana yako hamchagui kazi.
Hatuchagui kazi.
Na Biblia inasema kwamba mwanzo mdogo unakuwa mwisho mkubwa. Mlianza dogo, sasa hii kazi imewasaidia. Can you say hii kazi imewasaidia?
We, For sure.
Mm.
For sure tumeona Mungu.
Mm. Mm.
There's a friend of ours,
Mm.
anaitwa Kamande.
Mm.
Nilimkuta kwa hii sekta.
Mm.
Kamande akaniambia, "You are going far.
Mm.
You are going far."
Akakutia nguvu.
Akanitia nguvu.
Eh.
Akaniambia, especially in Karen, God is going to uplift you.
Mm. Mm.
And I said amen.
Mm.
Nikaambia mzee, there's a jamaa tulikuwa tunasoma na yeye kanisani.
Mm. Mm.
Aliniambia tutaenda mbali.
Mm.
Na for sure tutaenda mbali.
Mm. Mm.
Mungu atatusaidia.
Mm.
Kirori yetu on the way.
Hey.
Inakuja.
Wow. Beautiful.
Yes.
Kwa hivyo sasa we huna hofu hata namba yako ikipeanwa pale na watu anza kupiga wakikuitisha material.
Saa zingine, Bishop, napigiwa asubuhi na mapema 5:30.
Mm. Mm. Yeah.
Naambia mzee, hii simu ni ya kazi.
Hey. Yeah.
Eh? Saa zingine unapigiwa usiku saa 4.
Mm. Mm. Mm.
Unaambiwa tunataka this and that.
Mm.
Na mzee amekuwa mtu very supportive na mtu wa kuelewa, kwa sababu sasa kama ni kazi inabidi muwe transparent.
Mm. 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 Lazima ya.
Imekuwa haijakuwa rahisi, lakini amekuwa mtu wa kuelewa.
Mm. Mm.
Yes, because watu wengine wanakupigia simu na ni maforeman na sio kazi, anataka tu asikie kama you are single, unaweza ingia box yake.
Wow. Mm. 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 Mm.
But now wakisikia kuna mzee behind me, hawanichezei.
Mm. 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 Wow, I honor your husband ya kusimama behind you.
Yes.
Na amesimama behind him. Najua mkishikana hivyo, vile scripture inasema two are better than one, mtaenda mbali.
Yes. Tutaenda mbali.
So kimalizia, nitakupa nafasi peane salamu kwa your clients, najua wanakuona, na also your children. Yeah.
Let me say for the first time nimekuwa kwa hii show, nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
In the first place nashukuru Mungu kwa sababu ni watu wengi wangekuja, but tukapatiwa hiyo privilege.
Mm. Mm. Mm.
Nawasalimia my clients na nitawatumia kwa WhatsApp wa watch this show, wajue mahali tumetoka, mahali tumefika.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Even them, they have been supportive.
Mm.
Referring you to another client, it is an honor.
Mm. Niweza nikupe nafasi upeane namba yako kama utasikia ni sawa.
Namba yangu sinanga shida nayo because Nicholas has permitted me to do so.
Eh. Kama Nicholas ameruhusu, yeah. Peana yule anataka material aitishe.
Mwenye anataka materials na red soil, 0723 159 001.
Mm. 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 Mm.
Lucy wa Red Soil.
Mm.
That is how they call me.
Wow, that's great.
Yes.
My wonderful viewer, I know you have been lifted. The number is there on the screen. You can call her. We are motivated to see a lady who is not choosing job. She is supplying material. If you need material, call her. You get it right at your doorstep. Thank you so much.
Yes.
Thank you. It is your host, Bishop Dr. Ken. Thank you for watching. Humble Beginning, my story, my testimony. Thank you.
Humble Beginnings. My story, my testimony.